رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله المصطفى الأمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Enyi watukufu wa Islam, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika ndio amri tukufu hii aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala wanadamu, tumuogope Mwenyezi Mungu, tumche Mwenyezi Mungu, tushike amri zake na tuache makatazo yake. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufeshe hali ya kuwa Waislamu katika hali kama hiyo, awe ameturidhia insha Allah. Udhakirukum ikhwani, na kukumbusheni ndugu zangu baadhi za nusus za sharia yetu kwa mnasaba wa tukio limetrend sana, limetokea na kuenea katika wiki hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Wanapoambiwa msifanye uharibifu, msiharibu akili za vijana wetu, mabarobaro na mabanati na watoto wa kike. Wanapoambiwa msinywe pombe, wanapoambiwa msicheze hizo zinazoitwa sanaa, wanapoambiwa msile riba, wanapoambiwa msiweke sharia kinyume na za Mwenyezi Mungu, mkahalalisha yaliyoharamishwa na Mola, wanapoambiwa msieneze zinaa, wanapoambiwa msishabikie vitendo vya ubaradhuli, basi hujitia pambani na pamba za masikio akasema innama nahnu muslihun, sisi ndo watengenezaji, sisi reformist, sisi ndo watengenezaji. Watukufu wa Islam, hatuna dhana mbaya kwa ndugu yetu Snura Mushi kwa tukio alolionyesha na jasara alotuonesha umma wa Kiislamu, bali ulimwengu kwa jumla, mashariki, kaskazini, magharibi, kusini. Kasema waziwazi kwamba anarudi kwa Mola wake. Snura Mushi, nadhani mmepata habari zake, alikuwa ni mwigizaji wa Bongo Flava, ndio Bongo Movie, alikuwa ni mwanamuziki, ni mwanamke huyu, bado ni mtoto mdogo, si kama kwamba alikashafikia miaka labda 50 60, labda yupo katika 30s au anakurubia 40. Katika wiki hii ndo ametangaza waziwazi kwamba anatubu. Sisi tunampa bishara njema na tuna husni dhani naye, hatuna haja ya kupekua moyo wake, ni yeye na Mwenyezi Mungu. Kama kadanganya ulimwengu, bila shaka anafahamu Bali insan ala nafsihi basira, mwanadamu anajifahamu vizuri, lakini hatuna haja hiyo sisi ya kumdhania vibaya. Sisi tunamdhania dhana njema. Karudi kwa Mola wake, anasema waziwazi, nimeamua kurudi kwa Mola. Na sisi tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, ambaye ametubu. Aya ni ndefu hii, kipande hichi tu. Ambaye ametubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Muislamu, Mwenyezi Mungu anasema huyo na mfano wake walioshika njia hii, Mwenyezi Mungu anabadilisha maovu yao kuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Mola sio kama mie na wewe wanadamu, mtu akuudhi kidogo ushafutuka, ushavimba, usha lose temper, hujui unafanya kitu gani, huwezi tena kucontrol nafsi yako. La, Mwenyezi Mungu katuumba sote, sote sisi tunaomkataa, tunaompinga usiku na mchana, tunaotenda maovu usiku na mchana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado kuna unique discipline ya kuendesha ulimwengu. Mchana unakuja, usiku unaondoka, pepo zinatokea huko, zinakwenda huko, maji kupwa, maji kujaa, watu wanakula, watu wanashiba, namna hiyo. Mwenyezi Mungu lau kama anataka kwa tunavyomuasi, mara moja tu Mwenyezi Mungu anatupangusa, kuondosha. Lakini Mola ndio muumba. Mola katuumba, na maana ya kuumbwa na kiumbe, maana yake unapokosea kwa Mola wako ukafahamu huyu ndiye Mola wangu alioniumba, kanikataza jambo hili, wewe ukarudi nyuma, ukamrejelea, ukarudi kwa Mungu wako, ukadhalilika kwa Mwenyezi Mungu, ukatubu kwa Mwenyezi Mungu, ukarudi kwa Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu anakukubali na anakufurahia sana. Kwa hiyo tunampa bishara njema Snura Mushi na mfano wake, na tunawapa wito wote wa kaskazini, wa mashariki, wa magharibi, wa wapi, wa kusini, ikiwa Bongo Flava, ikiwa Zanzibar Flavor, ikiwa Zanzibar Movie, ikiwa muziki gani na ghasia gani, hawa ndio wanaochochea hawa uasi, ndio wanaochochea vitendo vichafu hawa. Wewe unapata kusikia wapi? Ndivyo wanavyotusomesha maskulini, mavyuoni, wanasema sanaa inafundisha, sijui sanaa inaburudisha, sijui sanaa inaelimisha. Kitu gani kinaelimisha, tukufu wa Islam? Sanaa hii tunayoiona inaelimisha kitu gani na inafundisha kitu gani? Hizo zinaitwa Bongo Movie, Zanzibar Movie, sijui matamasha gani, maghasia gani, miziki gani, kitu gani kinafundisha ndugu zanguni, zaidi ya kutuharibia vijana wetu mabarobaro? Mwisho wanaingia kwenye ubaradhuli, mwisho mtu kashasuka nywele, mwisho kashavaa herini, mwisho kashavaa kipuli hapa cha kwenye pua, namna hiyo. Mwisho mtu kasha ajenda kabisa, anataka awe mke badala ya kuwa mwanamme rijali. Hawa ndio wanaoshajiisha vitendo vichafu vya vijana kuingia katika madawa ya kulevya, vijana kuingia katika ulevi. Hawa wanaoshajiisha uchafu mabanati watu wa kike kuingia katika uzinifu. Hawa hakuna sanaa hizi zinazofanywa leo zinazoelimisha na zinazofundisha, ni uovu mtupu na kuharibu jamii. Alafu tunamtafuta mchawi nani? Snura kakaa akayaona yote haya, bila shaka yote. Yule ni Muislamu, kazungumza sentensi moja ilikuwa very sensitive, nimeisikiliza kwa makini yale mahojiano yake. Anasema alikuwa akihisi mgongano, ye Muislamu ana swali, mbona tena anafanya haya? Ndiyo imani ya Uislamu ilivyo. Ukiishiba, ukiishika, ukielewa vizuri, utakuwa una mtazamo mpana. Ile unatia nia tu ya kufanya maasi, moyo wako unadunda. Anasema akitoka kwenye steji akishamaliza analia, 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 anaona mgongano. Mwenyezi Mungu juzi, alhamdulillah, Kamfungua mwanadada huyu, karudi kwa Mwenyezi Mungu, katubu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah amkubalie, amkubalie Mwenyezi Mungu. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyo hivyo, mwingi wa kusamehe tena mwenye huruma mno, na marehema yake mengi mno. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Saidianeni, tianeni nguvu, sapotianeni baina yenu katika uchamungu, sio katika uasi na uadui baina yenu, sio katika uchafu na maasi na uadui baina yenu. Mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shadidul iqab, mkali sana wa kuadhibu. Watu wanaona hivi machafu yanayoendelea, makasino kuzagaa, madanguro kuzagaa katika mabichi huko, mahoteli huko, kwamba ni sawa sawa hivi, Mwenyezi Mungu hana habari hivi, na ndio njia za kutega huo uchumi unategwa kwa namna hiyo. Watukufu wa Islam, tunaharibikiwa, tunaharibikiwa, tunalia Bongo Flava, Zanzibar Flava, muziki gani na kila watendao machafu. Wamwige huyu dada huyu, waitike wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, warudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitushika, Mwenyezi Mungu anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni kichapo cha Mwenyezi Mungu. Mungu akitushika tusifikirie wale watendao uchafu tu na wadhulumu, wenye kudhulumu watendao madhambi tu, watu wa Bongo Flava tu, waenezao bakuli tu, waenezao zinaa tu, wanoshajisha watu kwenda utupu, akina mama kwenda nusu uchi tu, anayenyamaza kimya, anayeshabikia, anayepromoti kwa njia yoyote ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema itawakumba wote. Na hivyo ndivyo walivyoangamizwa Banu Israila. Kulikuwa kunatendwa maovu, wao wakawa wanafumba midomo, Mwenyezi Mungu akawaangamiza wote. Leo eti watu wenye kushajiisha uchafu kama hawa, the other one, the so called model, ati ndio vigezo. Anasema kafunguka mwenzako yule, kajituma yule mwenzako, kajituma kukaa katika steji nusu uchi, kajituma kukaa katika steji kuambia watu wazini, kajituma kukaa katika steji kushajiisha pombe. Ndugu zanguni, ndo uchumi unavotegwa hivi, ndo mjasiriamali hivi. Njia siyo hiyo. Snura tunampa bishara njema, ni mtoto mwenye akili sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajiz man tabaa nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah. Mwenye akili ni yule anayejitazama nafsi yake, mimi sasa hivi niko hivi, kesho nitakuwaje mimi? Kesho nitakuwaje? Yote hayo kazungumza Snura kwenye interview zake, mkiangalia nadhani mmeshaangalia, mnayaona. Kuna sasa hivi kuna halafu, mie mja Mwenyezi Mungu, maisha haya yana mafungamano direct na maisha ya baadaye ya akhera. Utakachofanya hapa ndicho unachopanda hapa, wallahi utakwenda kuvuna siku ya kiyama akhera, utavuna tu yaumul qiyama. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwenye akili anayejitazama, anayejipima, anayejitathmini, anayefikiria kwanza kabla ya kutenda. Wallahi wala hatukukusudii kuyazungumza ya Snura yaliyopita. Mwenyewe anasema how comes nilivyokuwa nikivaa, nilivyokuwa nikitenda, leo ay, la haula wala quwwata billah. Kayafikiri yote haya, mimi nimetenda haya. Binadamu kabla hujatenda kitendo, tafakari mara mbili, mara mbili tafakari.
Maskini anaulizwa haya mengine vipi, utaambiaje, yatafutikaje? Maskini la kusema haya, anasema mimi siwezi kumlazimisha mtu, anayetaka sawa, ujumbe wangu ndo huu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye. Huyo mwenye akili anayejitazama akafanya lima ba'da al-maut, akafanya yale yatakayomfaa na kumsaidia baada ya kufa. Hawa wanajua, hawa kweli wanafahamu kweli hawa akhera kuna nini na maisha ya akhera yapo. Hawa tunaambiwa ma celebrities wetu sijui wa Tanzania, wa Afrika, wa ulimwengu, sijui wana muziki hao, watu wa matamasha, sijui watu wa balagani, watu wa balagani, wote hawa. Leo film industry hii, tasnia ya filamu, moja katika chanzo kinachoingiza pesa nyingi sana katika ulimwengu, hata kwenye GDP ya nchi, kwenye pato la taifa. Ndio maana ukaona yameenea haya makasino, ndio maana ukaona ulevi ni halali tu unaruhusiwa, sababu wanaingiza mapesa. Kwa sababu jitu likishalewa tena basi litakwenda kucheza mziki kule utupu, atafanya kila anachotaka, atafanya tu. Sasa mtu tena abakie kama jibwa koko, watamanna ala Allah, akawa anajenga matumaini kadhaa wa kadhaa kwa Mwenyezi Mungu. Akifa sasa hivi, wenyewe ndo husema hivyo, nimefunza vijana, nimesaidia vijana, sijui nimefanya hichi, nimepeleka huduma gani, huku anaendelea na maasi na kuharibu vijana wenzake kike kiume. Halafu anataraji kwa Mwenyezi Mungu kwamba atakwenda kupata mazuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wassalamu ala habibi al-Mustafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amma ba'd. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa bishara, hata tukimkosea kiasi gani sisi wanadamu, seuze Muislamu, seuze Muislamu, Snura Muislamu, Mwenyezi Mungu yupo tayari kutupokea mikono miwili. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Waambie waja wangu waliokuwa wamekithiri katika uchafu. Binadamu hakuna mkamilifu, hawezi mtu akateleza. Lakini sasa mtu awe anateleza halafu asikie nasaha kwa Waislamu, kutoka kwa Waislamu, awe anafahamu, ikawa sasa yeye anavoga umo kwa umo, anatoka kwenye mavi anaingia kwenye mkojo, anatoka kwenye mkojo anaingia kwenye mavi. Sio hivyo. Mtu umefahamu jambo pale pale ukachora mstari ukasema hili silo, ukaliacha. Mwenyezi Mungu wallahi anasema yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote. Hakuna mtu anaingia katikati kumhukumu mwanadamu mwenzake katu abadani, wala mtu asikate tamaa. Kwa hiyo vijana mnaochafua jamii ya Waislamu, mnaochafua jamii ya kibinadamu, hata wasio Waislamu, acheni hayo mambo hayo, acheni hayo mambo. Sanaa gani hizo zinazofisidi umma? Mkiambiwa mnafanya ufisadi, mnaharibu jamii, mnasema ndio tunatengeneza. Wallahi mnaharibu, mnaharibu. Waislamu, hebu nifanyieni challenge jamii yetu ilivyo hivi sasa, na hao wacheza sinema, mabongo flavor, wanywaji pombe, mahanithi, mabaradhuli, mambo wanaoendelea kuyafanya. Jamani, nieni kwamba jamii inatengenea. Nitashuka sasa hivi hapa mimi. Inatengenea jamii, wanazidi kuharibika. Sanaa hamtengenezi, mnaharibu, mnaharibu jamii. And we are challenging you intellectually. Tunakufanyieni changamoto, kila mmoja aje tuelezane kielimu kabisa. Mtuonyeshe wapi mtu katengenea akawa mswalihina, hamsa salawati, kabeba dawa, anasoma Qur'ani, maasi kayaacha. Wapi? Kwa sanaa zenu hizi mnazozifanya hizi, mnaharibu tu jamii. Tubuni kwa Mwenyezi Mungu, acheni upuuzi huu.
Vijana wanaharibika, hawataki hata kusoma vijana. Wallahi unasikitika kabisa. Kijana umemlea vizuri, anashindwa kuperform angalau kile kizingiti cha form 6 anashindwa. Anashindwa, anakuja na zero. Kutwa yuko katika nyimbo, kutwa yuko katika upumbavu mtupu, mwisho anamalizikia hapo, atamalizikia hapo mkoa hapo. Atamalizikia wapi sijui, atakwenda bichi huko Paje huko kwenye ukhabithi na umaluni, atakwenda sijui Jambiani, atakwenda huko kaskazini huko sijui Matemo wapi, atakwenda wapi? Dunia ndivyo ilivyo hivyo. Halafu mnasemaje ndugu zangu? Inauma sana, lakini hatutoacha kuonesha kidole. Chanzo kilipo wapi? Fikra za uhuru zimeharibu wanadamu. Wanatenda hivi vijana kwa kifua mbele, with full confidence. They are practicing their freedom. Wanatenda kwa kutekeleza, kwa kutumikia uhuru wao. Huna nafasi ya kwenda kumgusa mtu. Aya, kama huo ndo uhuru, sawa sawa, na tuendelee hivyo hivyo, na tuendelee hivyo hivyo. Wazungu wanavuna walichokipanda leo. Baba kaekwa hapa hajiwezi, anaulizwa unasemaje? Anasema wewe unapasuka jamani. Analiona mwanawe pandikizi la baba jana dume liko pale, wallahi utasema nitafutieni nyumba nikapeleke mahari huyu mwanamme. Mwanawe yule pale, hata kumtizama anashindwa, analia katika interview. Wanavuna walichokipanda. Sio sisi Waislamu, sio sisi Waislamu ndugu zanguni. Fikra ya uhuru haitufai. Mwanadamu hayuko huru hata kidogo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. What is freedom? Uhuru ni kitu gani? Eti uhuru wangu wa kibinafsi, nifanye nitakavyo, nichague style ya maisha ninayotaka. Wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Chanzo hichi kimoja hichi, mtu kikeshamrubuni katika akili yake atafanyiwa kila aina ya semina. Watatoka hapa masemina kule, masemina kule, masemina kule. Vijana ma entrepreneurs hao tena wajasiriamali, wanafundishwa wafanye mambo haya, waendeleze mambo haya. Lakini la pili ni kwamba nidhamu zilizopo ulimwenguni leo ndizo zenye kudhamini uovu wa namna hii, ndizo zenye kudhamini uovu wa namna hii. Si kama hawayaoni yanayotokezea haya, bali na wao wanashiriki na wanafurahia. Si tunaona kwenye maskrini ya TV wanashiriki. Kwa nini makasino yanaonekana? Kwa nini? Si kwa sababu yanatoa makodi yale. Makasino ni pahala pa zinaa tu basi. Ulevi, kwa nini uambiwe kuna ulevi wa halali? Kwa nini? Nidhamu zilizopo ulimwenguni ndizo zinazodhamini uovu wa namna hii. Halafu mabaradhuli, sijui vijana hawana maadili. Kweli kweli, system, serikali itake jambo lisimame, listop. Hiyo labda sio serikali hiyo. Kwa hiyo system ndizo zinazodhamini uovu kama huu, na sisi hatuzungumzi kwa kumtukana yeyote. We are talking intellectually and wholehearted. Tunazungumza kwa ikhlasi kabisa. Mwenye macho haambiwi tizama. Ukweli ndio huo. We mwanao umemzaa wewe kila kitu, alafu akwambie baba nitakulisha mie, baba nitafanya ninachotaka mie. Mawe utamfukuzilia kwa mbali, utamwambia toka hapa, nenda katafute nyumba uende, chiacha hapa, mchape kidogo namna hiyo. Lakini kwa vile watu wameachwa, malicense yanatolewa, vituo vinajulikanwa vinavyofanya, vinavyoshajiisha ulevi, watu kuimba, watu sijui kufanya hizo movie nusu tupu, yote hayo madanguro yanajulikanwa na watu wameacha it easy namna hiyo. Hii ni hatari ndugu zangu, tunakokwenda ni kubaya. Uislamu ni utaratibu kamili wa maisha, tuna heshima zetu. Uislamu utaratibu wake wa maisha unalinda heshima ya mwanadamu ndugu zanguni, unalinda utu wa mwanadamu, unalinda maadili. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انصر إخواننا في غزة على اليهود وأعوانهم، اللهم انصرهم على اليهود وأعوانهم.
Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin ala alyahudi wa a'wanihim. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan fi mashariq al-ard wa magharibiha min almuslimin wal muslimat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.